Mheshimiwa Spika, nchi yetu imeathirika na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yameleta athari za kimazingira katika maeneo mbalimbali dunia nzima. Athari hizo kwa Tanzania zimejidhihirisha kupitia mvua kubwa za El Nino zilizonyesha kwa takriban miezi 9 mfululizo kuanzia Septemba mwaka jana hadi hivi sasa mwezi huu wa Mei. Mvua hizo zimesababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara na madaraja kote nchini. Mikoa iliyoathiriwa zaidi ni Lindi, Ruvuma, Morogoro, Singida, Tabora, Dodoma, Kilimanjaro, Songwe, Simiyu, Mbeya, Rukwa, Mwanza, Dar es Salaam, Pwani, Arusha, Njombe, Iringa, Mtwara, Shinyanga na Manyara. Mheshimiwa Spika, vilevile kimbunga Hidaya kiliyakumba maeneo ya pwani ya nchi yetu na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu katika mikoa ya Lindi, Mtwara na Pwani. Mvua kubwa zilizoambatana na kimbunga hiki zilisababisha kukatika kwa mawasiliano baina ya mikoa ya Pwani na Lindi, eneo la Mikengende, Songas, Somanga na Matandu na Ngulukulu. Maeneo mengine yaliyoathirika kwa kiasi kikubwa ni katika barabara na Ngulukulu Liwale, daraja la Miguruwe, eneo la Zinga na eneo la Mlowoka, Kilanjelanje na Michinga na Michiga, daraja la Mtombwe Mkulu na daraja la Kigombo, pamoja na Tingi Kipatimu, eneo la Mto Liomanga na eneo la Mto Chumo. Mheshimiwa Spika, wakati tuko site kule tukisimamia barabara, kuna mamalishe walitusaidia kutupikia chakula, nimewakaribisha bungeni, naamini baadaye watatambulishwa. Kuna makapteni walitusaidia kututoa Somanga kwenda Kilwa Masoko, makapteni watatu vijana tumewakaribisha, naamini baadaye watatambulishwa. Lakini kuna mzee Kimbwembwe aka mzee wa Jogoo, naye yupo pamoja nasi, naamini baadaye wataingia humu kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, ili tuweze kuwatambua. Kwa ujumla, uharibifu uliotokea katika barabara ya Mtwara Lindi Dar es Salaam ni mkubwa, na hivyo barabara yote inatakiwa kujengwa upya. Tayari manunuzi kwa ajili ya ukarabati wa kiwango cha lami wa kipande cha barabara ya Mtwara Mingoyo yapo katika hatua za mwisho na ujenzi unatarajiwa kuanza mwezi Julai mwaka huu. Mheshimiwa Spika, serikali ilichukua hatua za haraka kuhakikisha kuwa mawasiliano katika maeneo yaliyoathirika yanarejea. Hadi Mei 2024 kiasi cha shilingi bilioni 72 zilitolewa kwa ajili ya kurejesha mawasiliano. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha za dharura. Tathmini ya jumla iliyofanyika imeonyesha kuwa mahitaji halisi kwa ajili ya miundombinu iliyoathirika na mvua za El Nino na kimbunga Hidaya ni shilingi trilioni 1.07. Serikali inasubiri taarifa ya Mamlaka ya Hali ya Hewa TMA kuhusu kumalizika kwa msimu wa mvua kwa ajili ya kuendelea na ukarabati na matengenezo ya maeneo yaliyoathiriwa.